Katika moja ya jambo ambalo Afrika tumekwama, sehemu pekee ambapo Afrika tumekwama na tumeshindwa kuishi kwa kufuata, tumeshindwa kujifunza kupitia jambo hilo. Ndio maana watu wanasema kwamba katika kitu cha kijinga zaidi duniani au katika maisha ya binadamu basi ni ujinga mwenyewe. Ujinga wenyewe. Sasa ukiangalia Afrika katika kitu ambacho mzungu alifanikiwa katika ile principle ya divide and rule, divide and confuse, basi ni swala zima la demokrasia. Na ndio maana baadhi ya viongozi ambao wamewahi kupita, wakina Karl Marx, wakina Friedrich Engels, wakina Adolf Hitler, wakina Benito Mussolini na viongozi wengine wengi kama wakina Xi Jinping, hata wakina Vladimir Putin, wakina Kim Jong Un, wengine wengi, ni wazi kwamba wakati mwingine kwa mtu mwenye akili timamu, wakati mwingine ni kwamba demokrasia ni uongo. Demokrasia ni nini? Ni uongo, kwa sababu, na sio tu uongo, Afrika imefeli mwaka wa 60 sasa. Mfumo huu ambao unaitwa demokrasia inapokwama, inapofeli, mara nyingi inaitwa demons curse. Demons curse, kwa sababu mara nyingi barani Afrika tunapoteza nguvu nyingi sana, tunapoteza pesa nyingi sana, tunapoteza watu wengi sana, tunagawanyika sana na kuvurugwa sana na kuchanganyikiwa sana kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi, kwa sababu bado Afrika tupo katika mfumo, katika ulimwengu ambao, katika maisha ambayo tunachagua viongozi wetu katika misingi ya kichama, katika misingi ya kikanda, katika misingi ya kikabila, katika misingi ya kipesa, katika misingi ya kiitikadi. Watu wengi Afrika tunachagua viongozi, hatuchagui viongozi kwa sababu ya mambo muhimu ya msingi. Tunachagua viongozi kwa kuangalia personality zao. Huyu ni nani? Anatokea wapi? Yuko sehemu gani? Na ndio maana mara nyingi sana ukitaka kutajirika mapema, kama alisema Patrice Otieno Lumumba, alisema ukitaka kutajirika mapema barani Afrika, ukitaka upige pesa mapema barani Afrika, ukitaka uwe mtu maarufu mapema barani Afrika, basi jiingize katika ulimwengu, katika mambo ya kisiasa. Ndio maana watu wengi sana wanajiunga, wanagombania uongozi, wanagombania si ubunge, wanagombania si vitu gani gani huko, sio kwa sababu wana moyo ama wana utume ndani yao kwa ajili ya kuwatumikia, hapana, kwa sababu wapate pesa, wapate pesa kwa ajili ya matumbo yao wenyewe. Kwa watu wengi sana Afrika hii, viongozi wengi sana Afrika hii, demokrasia ingekuwa inafanyika, viongozi wengi sana Afrika wangekuwa wanaenda kugombania mambo ya uongozi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Afrika hii ingewekwa mbali sana, mbali sana. Sasa kila unapofika uchaguzi Afrika inakuwa ni uchafuzi. Kila unapofika uchaguzi Afrika inakuwa ni majanga. Kila unapofika uchaguzi Afrika inakuwa ni mvurugano, sintofahamu, patashe, kwa sababu hata sisi wenyewe hatuaminiani. Hatuaminiani. Na ukitaka Afrika ufilisike mapema, ufe mapema, upotee mapema, uvurugwe mapema, uchanganyikiwe mapema Afrika, basi pia jiunge kwenye swala zima la mambo ya kisiasa. Jiunge huko uone. Na ndio maana wakati mwingine watu wengi sana, demokrasia barani Afrika, demokrasia imewagharimu watu wengi sana ulimwenguni. Kinachofanya Trump sasa hivi anapekenyuliwa huko ni nini? Trump kila siku wanamwandama kwa sababu wanajua kabisa Trump ni mtu na mambo ya demokrasia hayahitaji mtu mwenye akili nyingi. Ukiwa na akili nyingi, ukiwa unajitambua, una akili timamu, hutaweza kuingia kwenye ulimwengu wa kisiasa, hutaweza. Hutaweza. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tupo kwa uchaguzi nchini Kenya. Kenya wamevurugana siku ya kwanza tu. Siku ya kwanza. Ndio maana naomba demokrasia ni nini? Ni uongo.
Na sio uongo, demokrasia ni ngazi ya juu kabisa ulimwenguni ya ujinga, kwa sababu kwa kiwango kikubwa inafanyika katika mazingira ya udanganyifu, katika mazingira ya uongo uongo. Na mifumo ambayo wazungu wametuwekea ni mifumo ambayo ni ya uongo uongo. Lakini demokrasia hii ya leo kwa nini imeshindwa kuifikisha Afrika? Kwa nini Waafrika tumeshindwa kufikia malengo? Kwa nini Waafrika katika kipindi cha uchaguzi ni vita? Kipindi cha uchaguzi watu wanapotea, watu wanakamatana huko, wanapasuana, wanashikana, vurugu, kesi mahakamani. Kwa nini tunatumia nguvu kubwa sana kwenye mambo ya kidemokrasia Afrika? Kwa sababu demokrasia Afrika imekwama. Demokrasia Afrika imefeli. Hatujawahi hata siku moja kuona matunda ya demokrasia barani Afrika. Ndio maana baadhi ya viongozi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga alifuta kabisa. Alifuta kabisa, akasema wanasiasa wamefikisha Kongo pabaya, akafuta mambo ya vyama vingi. Hata yeye mwenyewe akawa ni mbaya zaidi bora hata wenzake. Akaongoza nchi kwa miaka 33 kwa hovyo, kwa nguvu, kwa jeshi, katika misingi ya chama chake, katika misingi ya familia yake, katika misingi ya tumbo lake. Kwa viongozi wengi huwa hawapo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Viongozi wengi sana wapo, wanakuwa na malengo yao. Kwa hiyo Afrika demokrasia imekuwa kama uchafu. Uchaguzi uchafuzi. Uchaguzi uchafuzi. Na ndio maana baadhi ya watu wakasema kwamba hapana, wakasema siasa ni mchezo nini? Ni mchezo mchafu. Kenya siku ya kwanza tu walivyoanza kuhesabu kura, hawa wanasema hiki, chombo hiki kinasema hiki, chombo kile kinasema kule, huyu kasema huku, oh, Raila Odinga kashinda, mwingine oh, Ruto kashinda, mwingine oh, Odinga hashindi. Kila chombo cha habari kilikuwa kinachapisha taarifa kulingana na wao wanavyotaka wao. Mwisho wa siku kama ni mvurugano, unawachanganya watu, mambo hayaendi. Na juzi juzi hapa juzi ndo wameamua kwamba sasa ni kwamba hakuna, ni marufuku tarehe 11, tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa 8 2022, serikali ikasema marufuku kwa chombo chochote kutangaza ama kutoa updates ama taarifa zozote kuhusu uchaguzi unaoendelea nchini Kenya. Pigwa marufuku. Kwa kuanzia tarehe 13 hamna updates zozote. Sababu vyombo vya habari hivi mara nyingi niliwahi kusema mara kwanza, vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kumchanganya, kumvuruga mtu mweusi. Vyombo vya habari vipo kwa ajili, vyombo vya habari ni kama sehemu ya kuvuruga watu, kuivuruga dunia. Mambo kama huku kuna hiki, mara huku njooni huku kuna kile, mara huku njooni huku kuna kile. Ndio maana baadhi ya mataifa kama China, baadhi ya mataifa kama China, huwezi tangaza, huwezi sema unavyotaka wewe. Hauwezi sema unavyotaka wewe. Vyombo vya habari vimedhibitiwa nchini China. Vyombo vya habari vimedhibitiwa nchini Korea. Vyombo vya habari vimedhibitiwa mno. Huko si Venezuela, huko Irani, huko Saudi Arabia, Urusi. Vyombo vya habari vimedhibitiwa kwa sababu vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kuvuruga na kuchanganya watu wakati mwingine. To confuse and to control the minds of the people. Kutawala hisia, kutawala akili za watu, vyombo vya habari. Ndio baadhi ya mataifa wakaamua kwamba hapana, sisi hakuna uchaguzi, rais ni mmoja basi, rais ni mmoja, chama ni kimoja, tuende kazi. Rais ni mmoja tu. Hakuna mambo kila baada ya miaka 5 vurugu. Kila baada ya miaka 5 vurugu. Ukienda Korea Kaskazini, Korea Kaskazini ukienda, hakuna mambo ya si uchaguzi, hakuna. Kiongozi ni mmoja, maisha yanaendelea. Ukienda wapi China, chama ni kimoja, CCP, maisha yanaendelea. Ukienda si wapi huko Cuba, mfumo ni mmoja, labda siku hizi ndio wameanza kubadilika kidogo, wanatafuta majanga. Sasa wakati mwingine ndio maana nasema Adolf Hitler kwamba democracy is just a wastage of time, ni kupoteza tu muda, pesa, watu, vurugu. Hasa hapo Kenya kuna ambao wanasema oh, Kenya Ruto ameshinda, mpaka sasa hivi kimya kimya, watu wanasubiri tu tume huru itangaze kuanzia mnamo tarehe 15 na mpaka tarehe 16 na kuendelea, tume huru ndio itoe tamko. Watakaosikia Ruto ameshinda basi ni vurugu mtaani. Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Vurugu, vita. Watakaosikia Odinga ameshinda, watu wa Ruto naye vurugu, haiwezekani Raila ashinde, vurugu, vita. Ndivyo Afrika jinsi ilivyo na ndivyo Afrika jinsi inavyoenda. Sasa kwa staili hii bado tuna safari ndefu sana ya kutengeneza njia nzuri itakayokuja kutupa matunda ya demokrasia bora, demokrasia safi, demokrasia ambayo itakuwa ipo katika mtazamo wa Kiafrika zaidi, sio mtazamo wa kizungu zaidi. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, yangu ni machache. Asanteni sana, asanteni sana. Ni Mpoki Buya Ekamina Mwandagasia. Niwashukuru wote wana IBM Channel, niwashukuru wote wana ukuu wa Mwafrika, niwashukuru wote wanaijue Afrika, niwashukuru wote ambao mmeendelea kutuunga mkono ama kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Lengo kubwa ni Waafrika tuishi katika maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi katika maisha ya michongo michongo.